Mada tunayoanza nayo, usijichukulie poa katika ndoa. Usijichukulie poa, kataa kujikataa. Somo linalotuongoza ni Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 28. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Usijichukulie poa. Kuna kitu tunakiita self esteem, yaani kuna kujiheshimu na kutojichukulia poa. Lakini unaweza katika maisha ukijichukulia poa, usipojithamini, usipojiheshimu, ndo chanzo cha wivu kuongezeka katika ndoa. Katika ndoa inabidi pawepo na wivu kiasi, wivu kiasi. Naomba tuseme wivu kiasi, tuseme tena wivu kiasi. Lakini kuna wivu ule ambao watu wanafagia njia, anapotoka ili aje aulize hizi alama za mpira ya baiskeli nani alikuja hapa? Hii alama ya mpira ya pikipiki nani alikuja hapa? Ina maana wivu umekuwa juu. Lakini wivu unaweza ukawa juu kwa sababu mwanaume anafikiria wengine ni wazuri zaidi na mwanamke anafikiria wengine ni wazuri wa zaidi, nitanyang'anywa. Hofu kubwa ya mwanamke ni kutumika alafu akaachwa, kutumika akaachwa. Na hiyo hofu inaweza ikatokana na low self esteem, kujikataa, kujikataa. Asanteni sana wanakwaya, wao walikuwa wamekuja kutuimbia tu wimbo wa kwanza. Kwa hiyo katika maisha inabidi usijichukulie poa. Ni vizuri kuwa na mawe mawili, ni mfano tu, kuwa na mawe mawili yaliyoandikwa maneno haya. Neno la kwanza, maneno ya kwanza, mimi ni udongo, mimi ni mavumbi. Unapohisi kwamba una majivuno, fikiria hayo maneno, mimi ni udongo, mimi ni mavumbi. Lakini jiwe lingine liwe limeandikwa maneno, kwa ajili yangu dunia iliumbwa, kwa ajili yangu dunia iliumbwa. Unapojidharau ama kujidhalilisha ama kujiona ufai, jua kwamba kwa ajili yako dunia iliumbwa, kwa ajili yako Yesu alizaliwa, kwa ajili yako Yesu alikufa, kwa ajili yako Yesu alifufuka. Makofi kwanza kwa Mungu, makofi. Yaani ujithamini, ujisikie ni wa viwango katika maisha. Yaani usijichukulie poa, usijichukulie poa katika maisha. Ukichukulia poa ina maana ujiamini, ina maana unaogopa wengine. Niliwahi kuona kijana mmoja alikuwa anachumbia, mchumba wake alikuwa anampelekea breakfast kazini. Kijana ana kazi na msichana ana kazi. Sasa kijana anampelekea breakfast msichana. Aliona yuko wa viwango vya juu. Aliona huenda wakaninyang'anya. Na hiyo jambo lilimpata Abrahamu. Abrahamu alikuwa na mke mzuri mno. Waliposafiri akafikiri watamnyang'anya na wanaweza wakamuua. Akasema huyu ni dada yangu. Huyu ni dada yangu. Yaani aliona yeye astahili kuwa na mke wa namna hiyo. Akasema huyu ni dada yangu. Alikuwa anajikataa. Kuna watu ni kama wanajiona hawastahili kuwa na mtu huyo, labda ni wa viwango vya juu, ni mzuri mno, wanajiona hawastahili. Ingawa kuna wengine wanalinga mno. Kuna mwanamke alikuwa anamlingia mume wake anasema una bahati. Una bahati, watu wengi walinitafuta. Madiwani walinitafuta. Wafanya biashara walinitafuta. Mameneja walinitafuta, una bahati. Lakini anasahau hawakumchukua. Aliyemchukua ndo mume wake. Inabidi katika maisha ujikadirie vizuri. Usijikadirie juu sana na usijikadirie chini sana. Usijichukulie poa katika ndoa. Usichukulie poa. Wewe ni muhimu. Wewe ni mtu muhimu. Usichukulie poa. Kujichukulia poa kunazaa kutojiamini, kutojithamini. Kumbuka wewe si bahati mbaya.
Uliletwa duniani kwa lengo maalum. Uliolewa na mume yule kwa lengo maalum. Ulimwoa mke yule kwa lengo maalum. Wewe si bahati mbaya. Mungu ana mipango na wewe, ana lengo lake, wewe ni wa muhimu. Mfanyabiashara mmoja alikuwa anazungumza na watoto wa darasa la tatu. Aliamua kuzungumzia maendeleo ya dunia miaka 50 iliyopita. Alitumia nusu saa kuzungumzia uvumbuzi mkubwa, teknolojia. Na kabla hajaondoka alisema, nataka niulize swali. Kitu gani muhimu duniani ambacho hakikuwepo miaka 20 iliyopita? Mtoto aliinua mkono. Sema, kitu muhimu ambacho hakikuwepo miaka 20 iliyopita, naomba nijibu. Sema jibu. Katoto kasema ni mimi. Sikuwepo miaka hiyo iliyopita. Yaani kila mara ujione wewe ni wa muhimu. Pointi ya pili hapa, neema ya mwenzako isikufanye ujikatae. Neema ya mwenzako isikufanye ujikatae. Neema ya mwenzako isikufanye ujikatae. Kuna watu wengine watabarikiwa, watakuwa na neema. Zamu yako ipo. Tuko kwenye foreni. Ni kama unaenda kununua kitu dukani, unasema naomba betri. Huyu anasema sawa, ngoja ngoja nimhudumie huyu. Ndivyo Mungu anavyotuhudumia. Huenda yule amepata neema, huenda amebatiwa. Mimi leo nasema zamu yako ipo. Zamu ya kupata neema, zamu ya kubarikiwa, zamu yako ipo. Mwambie jirani yako, zamu yako ipo. Wewe uko kwenye foreni, lakini zamu yako ipo ya kupatia neema. Tatizo letu, neema ya wengine inatufanya tujikatae. Dar es Salaam waga kuna joto kali sana. Kuna mwanaume alikuwa anaendesha gari ana mke wake. Sasa walikuwa wamefungua madirisha ya gari, vioo, wameteremsha vioo. Sasa ghafla mwanaume akaanza kufunga vioo na hawana kiyoyozi. Huyu akasema, mbona unafunga, kuna joto? Akasema hapana, hapana, nitafungua baadaye. Huyo aliyeko upande mwetu ni jirani yetu, anaweza akajua kwamba gari letu halina kiyoyozi. We ngoja tu tuvumilie. Alitaka kumfurahisha jirani na anamwogopa jirani. Ngoja nikwambie, katika maisha, neema ya mwenzako isifanye ujikatae. Kuna wengine watu wanalalamika, anasema nimefikisha miaka 35, niliyosoma nao wameoa, niliyosoma nao wameolewa, niliyosoma nao wanaishi uzunguni, niliyosoma nao wana kazi nzuri, niliyosoma nao wana biashara nzuri, niliyosoma nao wamebarikiwa, niliyosoma nao wameneemeka. Lakini anasahau uliosoma nao wengine wamesha aga dunia. Uliosoma nao wengine wako gerezani. Uliosoma nao, lakini unakuta neema ya mtu mwingine inamhangaisha mtu, anajikataa, anajiona yeye afai. Usijichukulie poa kwa sababu ya neema ya mwingine. Mungu amekupangia zamu yako. Uko kwenye foreni, lakini zamu yako ipo, baraka yako ipo. Mungu alichokuwekea hakiwezi kikaoza, lakini mtu mwingine, neema ya mwingine inamfanya ajikatae, ajione yeye ni mbaya. Hapana, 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 hapana. Hata usikubali mtu mwingine akutukane, jiamini. Lile umbo Mungu alilokupatia ndilo umbo lenyewe. Hakuna mtu mbaya. Mungu aumbi photocopy, Mungu aumbi second hand. Hiyo ndo sura Mungu alikupatia. Hata mwanaume akikudanganya, akikutukana kwa vile labda umekuwa mkali, asema kwanza Mungu alichokiumba ni kizuri. Tunaona hakuna mashindano. Anakuambia si ana nini? Hapana. Jiamini, jithamini. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, wewe si sura mbaya. Jithamini, usijichukulie poa, usichukulie poa. Jambo jingine ambalo hapa nataka kusisitiza, tunasoma Luka sura ya 15 mstari wa 28. Akakasirika akakataa kuingia. Akakasirika akakataa kuingia. Huyu ni mwana mpotevu amerudi nyumbani. Kaka yake amesikia sherehe, akauliza wafanyakazi kuna nini? Mfanyakazi akamwambia kaka yake amerudi na baba yake amemchinjia Mwanambuzi amemchinjia aliyenona. Akakasirika, akakataa kuingia, mpaka baba akatoka akasema, nilivyo navyo vyote ni vyako. Huyu akasema, baba, hujanipata mwanambuzi nisherekee, lakini mtoto wako huyu aliyekula vitu na makahaba alipoingia umemchinjia mwanambuzi. Mimi uja, akasema nilivyo navyo vyote ni vyako. Yeye anaomba kuchinjiwa kanambuzi, lakini alikasirika alipoona kaka yake anarudi wanamfanyia sherehe. Neema za mwingine zisifanye ujisikie vibaya. Na alichokiomba, aliomba kitu kidogo tu, aliomba mwanambuzi. Wakati Mungu angempatia vikubwa, yeye anaomba kitu kidogo, anaomba mwanambuzi. Naomba mwambie jirani yako usiombe vitu vidogo. Achana na maombi ya kimbuzimbuzi. Yaani angeomba kitu kikubwa, lakini yeye anaomba kitu kidogo tu. Hujawahi kunipatia mwanambuzi. Huyu anasema mwanambuzi ni nini? Mimi nilivyo navyo vyote ni vyako. Niliwahi kuona mtu anakuja kanisani alikuwa anasoma kwa sauti ya nani ya juu, akasema na katoto kingine ka kijana walikuwa wanasali, anasema mimi naomba Mwenyezi Mungu nisaidie 20,000, sina nauli ya kufika Kahama. Palikuwepo tajiri mmoja amekuja kuomba milioni 50. Aliposikia yeye anaomba 20,000, akatoa 20,000 akampatia mfukoni, akasema toka, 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 toka. Sema Mungu unaweza ukanisikiliza bila distraction, bila mtu kukubabaisha. Naomba yeye Mungu nijalie hii biashara yangu iende, naomba milioni 50. Omba makubwa, omba makubwa, omba. Atakupaje yeye anajua. Bikira Maria anasema itakuwaje simjui mme. Mungu akasema, malaika akasema kivuli kitakufunika na utapata mimba. Kwani alijua hiyo funika funika inaendaje? Alijua kivuli kinaendaje? Wewe endelea kuomba, endelea kusali, endelea kuchakalika, itakuwaje? Mwachie Mungu. Mtu anaweza akasema hapa kwa sababu ajiamini, ajithamini, anaomba vidogo. Mungu hujanipa mwanambuzi, lakini Mungu ana uwezo zaidi ya mwanambuzi. Nakumbuka wakati nachangisha pesa ya kupadirisha ile sherehe ya nyumbani, kuna baba mmoja nilimuomba 50,000. Hiyo ilikuwa ni mwaka 99. Nikasema kama una elfu unisaidie unichangie wala 50,000. Akasema father nani Shemasi wakati huo, akasema mimi nitakupatia 300,000 kwa sababu 50,000 ndo zako za kuomba, lakini uwezo wangu ni zaidi ya 50,000, nitakupatia 300,000. Sasa huyu anaomba mwanambuzi, lakini mwenyewe mwenye uwezo wa kutoa anasema vyote nilivyo navyo hivi ni vyako vyote. Sasa ni kama unaenda Bill Gates, unamwambia Bill Gates nisaidie 20,000. Bill Gates tajiri mkubwa anasema nisaidie 20,000. Mungu naomba tumuombe makubwa, tujiamini kwamba na sisi ni wa viwango vya juu, na sisi mambo makubwa tunayaweza. Namna gani atafanya yeye anajua. Omba makubwa, omba makubwa. Maombi madogo madogo tuyache, omba makubwa, Mwenyezi Mungu atakujalia. Omba makubwa. Huyu akaanza kukasirika kwa sababu mwenzake ameneemeshwa, ameneemeshwa. Unajua kuna wanandoa, kuna mwanandoa alienda kusoma PhD, mume wake ana digrii ya kwanza. Aliporudi masomoni alikutana na barua ya taraka. Yaani mwanaume hajiamini kwamba naweza tukaendelea kuwa katika mahusiano ingawa na kisomo cha juu, hajiamini. Hiyo ni kujikataa katika maisha. Ndio maana Remmy Ongala alipomuoa mke wake, sali alikuwa mzungu Remmy Ongala, mke wake alimuuliza unamuonaje? Akisema akiwa jukwaani ni Remmy Ongala, lakini akiwa nyumbani ni baba watoto. Ni baba watoto. Mke wako hata awe meneja mahali fulani, lakini uko kazini ni meneja. Tunaelewana? Uko kazini ni meneja, lakini nyumbani ni mama watoto. Hakuna haja ya kutojiamini. Yaani kataa kujikataa katika maisha. Kataa kujikataa.
Mapito yasikufanye ujikatae. Mapito. Yesu alianza maisha yake duniani zizini. Yesu alianza maisha yake pangoni. Yesu alianza maisha yake orini. Kwa sasa Yesu Kristo ni kitovu cha historia ya dunia. Historia inaelezwa kwa kutumia vifupisho BK baada ya Kristo na KK kabla ya Kristo. Kuanzia kwake tunatazama mbele, tunatazama nyuma. Mistari yote ya historia inakutana kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo katika maisha yeye alizaliwa zizini, alizaliwa orini, alizaliwa pangoni, lakini tunasema BK baada ya Kristo, KK kabla ya Kristo. Hayo yalikuwa ni mapito. Ngoja nikwambie, maisha ya zizini ni mapito, maisha ya pangoni ni mapito, maisha ya orini ni mapito, maisha ya kibandani ni mapito, maisha ya kuwa mfanyakazi wa nyumbani house girl ni mapito, maisha ya kuwa mfanyakazi wa nyumbani houseboy ni mapito. Yote ni mapito. Shida unazozipata ni mapito. Ipo siku yako, ipo siku utangaa. Yaani usijifikirie vibaya, haya ni mapito, yana muda. Unaweza ukasema, Father, mbona nimezeeka? Huo muda ni lini? Mbona nimezeeka? Kama sio wewe, watoto wako watakuletea kitu. Kama sio wewe, ni wajukuu wako. Lakini haya ni mapito, yasikufanye ujihisi vibaya, yasikufanye ujikatae katika maisha. Ipo siku yako, Mungu anaweza kukunemesha. Pointi nyingine, utegemezi usikufanye ujikatae. Utegemezi, mtego mkubwa sana katika maisha yetu, sio mafanikio ama umaarufu au mamlaka, bali kujikataa ndo mtego mkubwa katika maisha. Wanasema mtegemea cha nduguye ufa ali maskini. Tunasoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 hadi wa 25. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa binti wa Farao. Musa alipozaliwa alikuwa ni mtoto wa Kiyahudi, na walikuwa wanaua watoto wazaliwa wa kwanza wa Kiyahudi, hasa wanaume. Mama yake akapeleka katoto akakaficha kwenye mto, akakaa anaangalia atakaye kaokota. Binti wa Farao akakaokota katoto, kakalelewa ikulu, kakalelewa ikulu. Lakini Musa alipokuwa akagundua yeye siyo binti wa Farao, yeye siyo Misri, yeye ni Myahudi. Ingawa alikuwa na maisha mazuri sana ikulu, akasema hapana, lazima niwatetee watu wangu, niishi na watu wangu. Akakataa kuitwa binti wa Farao. Mtegemea cha nduguye, mtegemea cha nduguye, mtegemea cha nduguye. Kuna mnyama anaitwa rhino, rhino kwa Kiswahili rhinoceros, rhino kwa Kiswahili kifaru, sivyo? Kifaru na ng'ombe wa kufugwa. Ng'ombe wa kufugwa anapewa nyasi, ng'ombe wa kufugwa anapewa maziwa, ng'ombe wa kufugwa anapewa kila kitu, ng'ombe wa kufugwa. Na kifaru apewi chochote, jua linamwakia, mvua inamnyeshea, lakini kifaru anakula nyasi anazopenda. Anasema leo hii nitaenda mlimani, nitakula pale, kesho nitaenda kwenye ile bonde. Yaani yuko free, anafanya anachotaka. Lakini ng'ombe wa maziwa anaishi kwenye space, anapewa kila kitu, na mwisho anaishiwa kwenye kukaangwa. Katika maisha afadhali uwe kifaru, utafute nyasi mwenyewe, uhangaike mwenyewe. Baadaye unaweza ukapewa kila kitu, lakini ukawa umefungwa na akili ya kutafuta ikawa imejikunja. Lakini kifaru hapati kitu chochote, anahangaika, jua, mvua, vyote vinampata, lakini anakula anachokipenda na anakuwa na uhuru fulani.
Wangapi wanapenda kuwa kifaru? Samahani. Asante sana. Sasa mtegemea cha nduguye ufahari maskini. Na ndiyo maana katika maisha tunasikia sentensi hii, marehemu ameacha pengo katika familia, marehemu ameacha pengo katika familia. Sasa kwa nini wasiinuliwe watu wengine katika familia, tukaacha mambo ya marehemu ameacha pengo? Yaani, saidia ndugu zako ili wawe kama wewe, wainue wadogo zako ili ile lugha ya marehemu ameacha pengo, sababu kila mtu alikuwa anamtegemea yeye, marehemu ameacha pengo, lakini hilo pengo lianze kuzibwa. Marehemu asaidie ndugu zake, asaidie wadogo zake, ili anapotoka na wengine wako kwenye standard, lakini lugha marehemu ameacha pengo. Lakini wanaongea kwa ameacha pengo, hata mwingine labda mama anapoomboleza mama, sukari yangu, chumvi yangu, nani atanisaidia? Nani atanisaidia? Ameacha pengo, ameacha pengo, ameacha pengo. Lakini tusaidiane, tuinuane, tuachane yale ameacha pengo. Lakini watu akiwa wameweka kwenye standard, si mambo yanaenda? Kuna watu wanakuwa wema nje, wanasaidia hata watu wengine wa nje, lakini wa ndani anataka wabaki wanaomba, anataka wabaki wanaomba. Ikipigwa simu anajua ni ya kuomba fedha. Okay, tuendelee na shughuli. Ikipigwa nyingine, halo, una shida gani? Okay, okay. Nani, laini yako inapokea pesa eh? Ni halo, halo pesa, okay. Haya, ya nakutumia baada ya muda. Wa nje wananeemeka, lakini wa ndani wanapata shida. Na inaweza ikatokea katika familia. Hata mwanamke anaweza kafikiri mume wake ni msumbufu kwa vile anadai hela ya matumizi. Hatuna samaki, hatuna mboga, hatuna sukari. Anaona mke wake ni msumbufu. Labda na mpango wa nje ambaye adai vingi, anadai labda 500, anadai 1000 tu. Anaona yeye huyu amdai vingi ndio wa maana. Lakini yule anayedai 1000 anadai kwa wanaume 20. Yeye anaona anamdai kidogo, lakini hajui kwamba anadai kwa wengi. Anadai kwa wengi. Kwa hiyo katika maisha usijichukulie poa, usijichukulie poa katika maisha, usijichukulie poa. Point ya pili, kitanda ukisichukulie poa. Naomba tuseme kitanda usikichukulie poa. Kitanda usikichukulie poa. Unajua Baba Mtakatifu amesema ndoa ni kama liturujia. Ndoa ni kama liturujia. Kitanda cha ndoa usikichukulie poa, kinaitwa matrimonial bed. Usikichukulie poa kitanda cha ndoa. Unaweza kukuta mwanaume anauza vitu kwenda kunywa pombe, anauza vitu, anauza sahani, anauza nini, anaenda kunywa pombe, na mke wake akiondoka, unachukua, unaweza ukasikia amechukua hata kitanda akakipasua pasua na kuwauzia watu wanaopika mahindi, wanao roast mahindi, anawauzia kuni. Kitanda cha ndoa. Hayo yametokea. Kitanda cha ndoa kiheshimu. Kitanda cha ndoa kiheshimu. Na ndio maana unapoingia kwenye chumba ambacho kina kitanda, soma Zaburi ya 100 mstari wa 4, unasema ingieni malango yake kwa shukurani. Zaburi ya 100 mstari wa 4, ingieni malango yake ya shukurani. Unapoingia kilipo kitanda cha ndoa, kile chumba ni patakatifu pa patakatifu. Kwa Kiebrania Kadosh Kadoshima. Naomba turudie Kadosh Kadoshima.
Yani patakatifu pa patakatifu. Naomba turudie Kadosh Kadoshima. Leo mtaongea Kiebrania, yani kwa Kiingereza Holy of Holies. Yani kule ni patakatifu, kule ni patakatifu patakatifu. Na unapoingia ingia kwa staili ya Zaburi ya 100 mstari wa 4 ambayo inasema ingieni malango yake kwa shukrani, ingieni malango yake kwa shukrani. Unapoingia kilipo kitanda cha ndoa, ingia kwa shukrani, ingia kwa shukrani. Kama ni mwanamke, ingia kwa shukrani. E Mungu, nakushukuru kwa mwanaume bora, si bora mwanaume. Hapo unaingia ndani. Na wewe mwanaume ingia kwa mbwembwe, ingia kwa shukrani. E Mungu, nakushukuru kwa sweetheart. Ingia malango yake kwa shukrani.